Hii hapa tayari.
Wateule wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Ni wakati mwingine, ni mwaka mwingine tena huu tunamtukuza Bwana, tunamfurahia Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Kama asingelikuwa Mungu tungelikuwa wapi mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Sisi Baba tunahitaji kujazwa na wewe pale ambapo Bwana unaona mahali kwamba tumekosea ama watoto wako wamekosea, Baba tunajishusha mbele zako, tunatubu, tusamee Bwana. Yawezekana katika kunena au kuzungumza au hapa na pale, mwisho tukajikuta tumekukosea. Sisi ni wanadamu Baba, tunatubu hii dhambi, tusamee tabia za asili za mababu na mabibi. Kila nguvu za giza tunazichoma na kuziharibu katika jina la Yesu. Baba, waangalie watoto wako walio mtandaoni, wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia wapi. Bwana, jaza mioyo yao Baba, wafunike kwa damu yako ya thamani Baba, uwainue, uwafanye kuwa chombo katika jina la Yesu. Mwaka huu 2023, inua watoto wao, walinde watoto wao, wape maarifa Baba, waishike njia yako Bwana, wayafate yaliyo yako Bwana, wasirudishwe nyuma na maneno yoyote na hila zozote katika jina la Yesu. Gusa ndoa ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, weka amani kwenye ndoa. Anayefarakanisha ndoa ashindwe, apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asante. Gusa biashara ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, masomo ya kaka huyu, ya dada huyu. Gusa Baba kwenye vyombo vyenye moto mahali wanapotembea watoto wako, magharibi, kusini, kaskazini, wanaosafiri kwa usafiri wa ndege, wanaosafiri kwa usafiri wa gari. Bwana ingilia kati, wewe ni Bwana wa vita, tuma malaika zako wa vita watangulie Bwana, wapiganie Bwana, warudi kwenye masomo salama, wafanikiwe, wakupende wewe katika jina la Yesu. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe. Zaidi ya yote Bwana, nitumie mimi kama mtumwa wako, nitumie mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, tunaendelea na somo letu. Somo hili linasema furahini katika ziki yenu. Leo ninataka nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu uliye ndani ya Kristo, unayempenda Yesu Kristo. Yaani furahi katika ziki yako. Mtukuze Mungu aliye mbinguni. Yawezekana utakuwa ukilima kilimo kile watu wanakucheka. Yawezekana watakucheka kupitia kiatu ulichokivaa. Yawezekana watakucheka katika kazi ya Mungu unayoifanya. Usiogope, kwa maana Yesu yuko upande wako, nani mwingine? Utakapohubiri kweli na ukweli ukakwaza roho za watu, wakakushambulia, wakakuita we Freemason, wakakuita we mganga, wakakuita we mchawi, wakakuita we mchafu, wakakuita we ufai, kila majina, ukaambiwa huna Roho Mtakatifu, ukaambiwa we upo upo tu kama mfanyabiashara, upo upo tu wewe kama vile mkulima, upo upo tu wewe, huna chochote. Furahi katika ziki yako, maana injili yako ingelikuwa ya kusapotiwa usingeyapata hayo, lakini kwa sababu inaendana na injili ya Yesu Kristo lazima itawakera. Hata Yesu walimkera. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo tunataka injili uende wakupigie makofi ukisimama kwenye magrupu humo, ukituma hizo linki zako, basi watu waangalie, waanze, mtumishi fulani kwa kweli, kwa kweli una upako. Jamani una upako. Sio una upako. Yani wewe hatari hatari. Basi wewe unasema, oh, kweli injili yangu. Hiyo sio injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo unaponiona hivi, wananiangalia hivi, wanasema, sasa huyu naye anaweza kusimama kutuhubiria sisi tuache dhambi? Huyu ana mamlaka. Mimi nilipo hapa nina miaka 29. 2023 bado sijafikisha, niko 28. Nikifika tarehe 20 mwezi wa 10 basi natimiza miaka 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa watu wanachukulia jinsi nilivyo kwamba huyu naye nini, anajifanya na Roho Mtakatifu, anajifanya anaongozwa na Mungu, anajifanya yeye ni wa kuoneshwa, anajifanya, lazima wanipinge. Lakini ukweli nitasema. Yaani Mungu atasema na mimi Kuja nikuambie. Bwana Yesu asifiwe. Furahi katika ziki yako. Leo Mungu anaweza akasema na wewe, akasema mwanangu, hebu muangalie fulani na umwambie. Ukimwambia ni shida. Anataka kujiona yeye mtakatifu sana, anaongozwa na Mungu sana, yeye anajihesabia haki. Oh, sije vimekwenda vikarudi. Oh, sije nani nani. Hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini furahi katika ziki yako. Mimi kuna watu mpaka leo hawanipendi, na mimi sihitaji wanipende. Nahitaji Mungu anipende, sio wanadamu. Wanadamu kila siku wanitemee mate, wanitukane. Sasa mimi hiyo ndo furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niheshimiwe kwamba jamani kaja. Hiyo sitaki injili hiyo. Nataka mfano kama kina Stefan walipondwa mawe huko. Mawe ni manini? Ni maneno. Mawe ni nini? Ni vita. Mawe ni nini? Ni ziki. Furahi katika ziki yako. Yaani utaona kwamba mtu unaomwambia kabisa ukweli, Hasa watumishi wa Mungu, kabla sijaendelea, 2023, elewa ya kuwa ndugu yangu, ndani ya kanisa lako kaa useme na Mungu. Unakuta mtu wa Mungu unafanya kazi ya Mungu, lakini umesimama karibu na agenti wa shetani. Hilo ulijue. Tena hayo ndo yanaleta maneno kila dakika, baba, samahani baba, oh baba, kidogo tu, oh baba nitatoa, oh mama mchungaji nitatoa, oh agenti. Na wewe kwa sababu ufahamu ni mchache, naona yeye mwanangu fulani kwa kweli nampenda, mwanangu wa kiroho fulani nampenda, yaani nampenda, nampenda. Mara nyingi watu wanafanya kazi na watu ambao hawajasimama, wanafanya kazi ya Mungu na maajenti wa shetani, na yanatumika madhabahuni, yanapiga vyombo, kama ni hiki wanayakabidhi, kama ni hiki wanayafanya, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Maajenti leo ndo yana nguvu ndani ya kanisa, likizungumza, oh, aise, mwanangu fulani ubarikiwe, barikiwe kabisa. Yaani wewe katika watoto wangu wa kiroho wewe nakupenda sana. Yaani wewe unanifurahisha moyo wangu, wewe ni mnyenyekevu, wewe ni msiki. Hamna unyenyekevu wowote, ni unafiki. Ndiko anavuta ile nguvu taratibu, anashirikiana na wachawi huku pembeni, anakuja anaisonga watoto wa mchungaji, watoto wa mwinjilisti, wanashambuliwa masikini, kumbe adui yuko hapa karibu ambaye unaye. Ndugu yangu, 2023 na kuibia siri. Chunguza ndani ya kanisa yako, chunguza katika kazi ya Mungu, katika huduma Mungu aliyokuitia, chunguza. Takuta una maajenti tu. Wewe endelea kuomba, wala usiseme na mtu. Endelea kuwaweka mbele za Bwana, unaomba, unaomba, utajikuta muda mwingine wanachukia, hata simu ukipiga wapokei, tayari ujue kwamba ushaharibu mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Leo utakuta ndio yanapiga vyombo. Yaani ukiona mtu yuko karibu na mchungaji au na mwinjilisti au jua ya kuwa kama hujasimama na kumweka mbele za Mungu, unakuta unatumika na maajenti kabisa. Ndugu zangu wachungaji, wateule wa Mungu, tuwe na macho ya rohoni. Acha kusifu, usitafute injili ya kupendwa na wanadamu. Usitafute eti mwanadamu ainuliwe na mwanadamu akuinue wewe, akusifie, ukipita akuheshimu. Tafuta heshima ya Mungu, tafuta kibali cha Mungu, sio kibali cha wanadamu. Kibali cha wanadamu kina muda tu kinaisha. Kibali cha wanadamu kina dakika tu kinapotea. Kibali cha wanadamu inafika mahali kinafikia kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wateule wa Mungu. Tusome maandiko ili somo sikulimaliziaga sana. Linasema furahini katika ziki yenu. Mchungaji mteule wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, umeokoka, lakini katika wokovu wako unajaribu kusema na familia yako, anakuambia toka hapa kahaba wewe. Furahi. Furahi. Usitake eti nimeokoka sasa mbona nasemwa. Unataka mwingine anapeleka injili aonekane mnyenyekevu machoni kwa wanadamu, lakini ndani ya roho ni mchafu. Kuna watu wanafanya kazi hizo. Anajionyesha kwamba yeye ahubiri dhambi, yeye ni bora kuliko wengine, yeye katika watu walioitwa, yeye anaongea sana na Roho Mtakatifu, yani yeye yuko karibu. Kwa hiyo akihubiri kwa unyenyekevu. Yesu hakusema hayo. Yesu hakusema hayo. Anasema tukemee dhambi, tuhubiri dhambi ili tusidaiwe. Siku moja mimi wanapenda sana kufundisha huku nashuhudia. Siku moja niko soko la Ndugai.
Wasionijua Dodoma, Lugari, stendi ya wilaya hiyo, sijui magari ya kwenda vijijini. Nikawa ninamuona kijana mmoja anauza ndizi. Nasikia hasira ya Mungu inawaka ndani yangu, inasema nimwambie dhambi huyo. Kwa nini? Alikuwa akifungua biashara yule kijana anaanza kunuiza mbele ya hadharani ya wanadamu, yuko anafanya hivi. Ndizi hizo. Ndio maana muda mwingine hatuli ndizi tusipoomba, tunakula vitu vya ajabu. Sasa nikasikia roho inanisukuma niende nikamwambia, alafu naona moto. Yaani nauona moto katika hapa machoni kwangu, moto unawaka. Roho hasira ya Mungu inasema nenda ukamwambie mwanangu aende akatubu katika madhabahu yangu, kanisahau. Na kweli nikaenda nikamwambia tena. Yule alikuwa anapingana na neno la Mungu. Nilikuwa nikihubiri dhambi, anakusanya wafanyabiashara wote wote, lakini mimi sikuogopa cha mfanyabiashara wala cha askari wala cha polisi. Nilikuwa yani hilo uwaga nimeweka mbele kwamba na liwe lolote, acha nifie vitani. Askari wa Yesu sitegemee kufia ndani, fia vitani, uonekane wewe ni bora, uonekane kwamba umekufa kweli. Amekufa anafanya nini? Amekufa katika njia ya Yesu Kristo, sio unakufa kwenye uasherati. Hilo nisha saini kwamba Mungu, hata mimi kifo changu nishawahi kukiona. Mimi nitakwenda kwa njia tofauti kabisa na wanadamu wengine, kwa sababu sipendi kuacha kumtetea Mungu eti nipende wanadamu. Yule kijana nikamfuata. Nilipomfuata nikamwambia, Mungu ameniambia una siku umemsahau na uende ukatubu, moto uko mbele yako. Shetani ameshakuvaa muda mrefu na huyo ndiye anakutumikisha wewe, unatumia nguvu za wachawi na za waganga. Kijana akashtuka, alikuwa kwenye nani, akainama akatazama ndizi zake, akaniambia ni kweli mtumishi. Unafikiri nabisha? Unafikiri nabisha? Nina miaka zaidi ya 5 sijafika katika nyumba ya Mungu. Hebu niambie. Sasa kuna wakati Mungu anakuongoza, mwambie huyu. Yaani unasikia kitu hasira isiyokuwa, alafu hasira ya Mungu ni tofauti na hasira za wanadamu kabisa. Yaani unakosa amani, unasikia Mungu, yaani roho inawaka moto usiokuwa wa kawaida. Na ukijaribu kusema ngoja ninyamaze nisiseme, unasikia kama mtu anaweka makaa ya moto ndani ya moyo, anakuchoma choma kila mahali, unakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipomwambia nikawa nimeinusuru roho yake. Akakiri akasema kweli na miaka 5 mimi nilikuwa nimesimama, lakini kaja nikaangushwa na kakaangu mdogo wangu, alikuja akaniangusha, alafu yeye ndo akaendelea. Nikaingia kwenye dhambi ya uasherati, wanawake nini, kajikuta nimeanguka, sina nguvu, na nikiingia kanisani nalala tu. Nalala. Natamani niinuke niombe lakini nashindwa. Nikamwambia Yesu yuko upande wako. Nikawa naombea biashara yake, navunja nguvu za giza. Wachawi walikuwa wamezoea kuja sana hapo, waganga wakakoma, na akamtegemea Mungu kwa jina la Yesu. Furahi katika ziki yako. Wewe usiogope. Twende kwenye maandiko. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mtakapoangukia katika majaribu mbalimbali. Biblia inasema tufurahi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2. Twende katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwenu kwa imani huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, mpate kuwa na neno. Kwa hiyo yani kwa hiyo ikakomea hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninakusina kukuomba sana. Badilika, mteule wa Mungu. Mchungaji unaisikia, mtakatifu unaisikia, mtakatifu unaitafuta kweli. Badilika. Badilika. Usitake kupeleka injili watu wakufurahie, wakuone wewe ni bora kuliko Mungu aliyekuweka. Usitake kuhubiri huku unaonesha madorido kama kahaba, au kwamba Yesu alienda akamwambia, jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani muokoke. Yaani mwache dhambi jamani. Yesu aliyafanya hayo. Lakini leo makanisani hatuambii dhambi. Ni bora mtumishi wa Mungu unayenisikia, mtakatifu wa Mungu, familia yako ikukatae, watoto wako wakukatae, ndugu wakutenge, lakini Yesu kamwe hatakutenga wewe. Mtumishi wa Mungu, kanisa zima wasikuelewe, lakini Mungu atakuelewa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Furahi katika ziki yako, utapitia magumu, shida mbalimbali, mikosi ya hapa na pale. Usisahau, mkumbuke Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ndio kupitiliza.